Kampala, Nairobi, Kenya, Tanzania, Dar es Salaam, Kongo, Kinshasa, wote ninawakaribisha kwa Zoom Talk Show. Saa hii niko mbele yenu ili tuzungumuze maneno machache. Leo tuko na mambo matatu ambayo tutakwenda kuongea siku ya leo. Mama, karibu sana popote pale ulipo, kama unasikia lugha ya Kiswahili, jitahidi mama, nipe sikio yako ili tuzungumuze yale ambayo yanafaa kwa ajili ya wamama, na usisahau kama ni kwa lugha ya Kiswahili, lugha ambayo unasikia. Na ni wenu tena Madeleine ambao eko hapa motivatrice wenu ambao anawaletea tena siku ya leo mambo mazuri. Nikizani wa mama pale kwenye huko unajiuliza kwamba ae tena anakuya na mateni de sport. Ile ndio tuko tunataka mama. Tutasaidiana kwa kila kitu. Tunataka wa mama tubadilike. Tubadilike tukue wa mama weko sexy. Unasikia? Na leo tuko na mambo hii matatu ambayo tutazungumzia siku ya leo. Please kokote kwenye huko tega sikio, usikate hii video bado au yamaliza mpaka mwisho. Ninaamini muna mambo mapya ambayo yatatusaidia ndani ya hii episode ya pili ambayo ninakuletea. Asante sana, karibu tena. Kama gisi nilibambia ba mama, susi yangu ya kufanya hii Zoom Talk Show ni juu tusaidiane. Nilikala nikawaza nikasema tutasaidiana kwa nini? Nikafanya Zoom Talk Show. Mama, tusaidiane. Tukuwe na esprit ya kucreate. Jikaze mama na wewe kokote kwenye uko, ujue gisi ya kucreate. Mungu alitupatia mawazo ili na sisi tucreate. Kuwa mama mwenye kutumika, usifunge mikono mama. Tujikaze kabisa mama yangu. Na kama huna vya kucreate mama, tumika, kazi ziko. Susi yangu tu, usikuwe mama wa kujifunga mikono, au utakuwa bien. Kukuwa bien mama, ifo kazi ndugu yangu. Tumika, tafuta kazi, pesa. Pesa ndio vyote mama, pesa ndio vyote. Hautafanana mzuri kama una pesa ndugu yangu. Kujipamba ni pesa, Kuvala ni pesa, kuuza tu kila kakitu kadogo ka mama ili akuwe mzuri ni pesa wangu. Kama unajua vitu vya sa vile ma decoration, si kucreate ma bijoux, kucreate ma bague, kila kitu, masaka me, maviato. Mama, tutakuinvite hapa. Kama ni mchango wetu tutakubali tuchangie ili na we ukuye tuonesha produit yako ya mpya ambayo ulifanya ili tusaidiane, dunia mzima ikujue. Tutakufanyizia marketing, publicité ili wakujue watu wote. Ukuwe na esprit ya entrepreneuriat. Na kitu kingine nilikuwa nataka kuzungumzia siku ya leo ni juu ya regime ba mama, juu ya regime. Kama unataka ukue mama mwenye eko sexy, Jikaze, ujiprive vitu. Kama ulikuwa nakula 3 fois kusiku mama, punguza kula 2 fois. Tunajua kama uko na mabonne vie kule kwenye huko frigo inayala chakula, lakini usikuwe unaangalia ka kitu tu unapita hapa unaona ka kitu mfrigo unakula. Hapana, jiprive ndugu yangu. Acha niwaambie kwanza, par exemple mie secret ya kwanza mie, hey, mama ungelinionaka gisi nilikuwa, angalia kwanza pale gisi nilikuwa, lakini nilikuwa nafikia niveau watoto yangu wanasema aseme mama tunaanza shindwa hata na kukupresente kwa watu. Angalia naanza onekana mzee mkubwa wa ma 50 na japo siafikia. Kuko tu vitu viwili vyenye vilinisaidia. Mimi nakwambia secret tu ni vitu viwili na wewe vitakusaidia. Angalia kwanza kitu kia hii iko hapa, hii ni milkshake. Ni lait frappé. Nakwambia iko mama kalite za mingi, unaweza ukatafuta mkila duka utaipata. Jikaze mama, hii nayo ilinisaidia, hii hapo unaiona. Haina bei mu magazin, haina bei kabisa. Unakamata tu unakoroga hii kopo moya asubuhi, utakunywa na utakuwa huko unashiba depuis asubuhi mpaka magharibi, kisha magharibi njoo unakula. Kitu kia pili kingine kia kilinisaidia na gym. Mimi nakwambia aka kakitu akauziwa hata bei mingi. Nilikauza tu hapa Muinas yeko 14 na 99. Aka kananisaidia sana aka. Na wewe kokote kwenye huko jikaze, nakuonesha ma exercice yenyewe niko nafanya na wewe itakusaidia. Nilikuwa nilishapeze karibu 100 kilo wangu.
Ndio maana hii Zoom Talk Show ilikuwa juu ya kusaidiana. Tusaidiane mu kila point. Exercice ziko za mingi za kufanya. Ukipenda kuko yenye ya kupoteza tumbo, eh? Ile ya kupoteza tumbo kwanza ndio yenye nataka kuwaambia saa hii, kuwaonesha hapa, muangalie. Pale ulishatia saa yako pale una regle saa, afu unaanza angalia maminiti. Ukipenda ufanye tu miniti kama vile tu ma sekonde tu pale yenye tu utapenda ufanya, unatia. Angalia kwanza, mi hapa mi naanza hivi. Pale huko hapa na huko naangalia ma sekonde gisi iko naenda. Unajikaza unafanya hata saa vile hata ma 30 seconde vile ingaliki mwanzo itakusaidia. Ile mwa inaisha. Hii yote yenye niko nabambia kwanza ni ya kupoteza tumbo. Tumbo yote iende, tusikwe ba mama unavala kajipe lutumbo lunakia kutoka. Hapana wangu. Jikaze ufate Zoom Talk Show itakuonesha ma strategie za we kupunguka. Hii nyingine yenyewe mimi nabaletea muangalie. Uko pale na saa yako ya kuangalilia kwa masekonde. Nikizani mko mnaniona mwe wote na hii tumbo hii kama uko nafanya hivi na unakuwa naingiza tumbo ndani. Tujikaze ba mama, tusibakie tu hivi. Sasa ukimaliza hapa unageuka tena na ngambo ingine. Hii ni ya kupunguza tumbo. Muangalie hapa gisi niko nafanya. Na pale uko naingiza tumbo ndani.
Mama Alice, omoni makambo mwana asali.
Hii nayo utakuwa unasabia hata 60 tour yako unaipiga hapa. Haina probleme. Juu kusema kuangalia ku miniti hautaona. Mimi nakuwaka tu niko nahesabia. Na kama nataka vingine vya kupunguza mikono, vya kuleta ma hips, Wewe peke unajua vya kuleta ma hips, vya kupunguza mwili yote, kama unapenda niandikie tu. Ukiona mimi na insiste hivi juu ya regime ama gym, ni juu ukuwe tayari, ukuwe mwanamke mwenye uko souple juu ya kutafuta franga. Kuna mara mwili inaweza kukuia uzito, aseme juu ya kwenda kutafuta franga. Il faut unakuwa tayari mkila kitu wangu. Ndio maana tukue souple juu tutatafuta franga, mimi nakwambia. Nashukuru sana kwa kunifata na hii tunamalizia hapa, lakini ninataka tu kukuambia kama episode yenyewe inafuata tuko na mgeni invité special ambaye wewe peke utamuona, mimi sitamutaya. Na kusi sana, unaweza hata kulike page yangu na usubscribe kwenye YouTube ili uone ile ma episode yote yenyewe nakuya. Partage na wenzako. Usijifungie wangu, partage kwa watu wote waone vile ambayo mgeni atakuletea, alafu vitakujenga na vitakufurahisha sana. Bye bye, ciao, peace.
Mama Glody na Stockholm, Papa Hussein, ozoka oyo.